Ikhwata al-imani wal-Islam, Mtume sallallahu alayhi wasallama katika hadithi iliyopokewa na al-Imam Ibn Hibban katika sahihi yake na al-Imam Tirmidhi katika sunani yake ama jami' yake na vile vile al-Imam al-Baghawi katika sharhi sunna, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, na yasikize kwa makini maneno kama haya. Alipanda mimbar siku moja akasema, ya ma'shara man aslama bilisanihi walam yufdhi al-imanu ila qalbihi la tu'dhu al-muslimin wala tu'ayyiruhum wala tatatabba'u awrata al-muslimin fa innahu man tatabba'a awrata akhihi al-muslimi tatabba'a Allahu awratahu wa man tatabba'a Allahu awratahu yafdahu walau fi jawfi darihi. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, ya ma'shara man amana bilisani, enyi ambao kwamba mumeamini kwa ndimi zenu, walam yufdhil imanu ila qalbi, na bado imani haijaingia katika moyo wake. Yani kuna wale ambao kwamba wametamka shahada kwa ulimi, basi imani haijafika katika moyo. Kwa nini? Kwa sababu lau imani itafika katika moyo, huwezi kusubutu kuchafua moyo wako kwa kumsema ndugu yako kwa ubaya. Sikiza nasiha ya Mtume, asema la tu'dhul muslimin, msiwaudhi Waislamu, wala tuayiruhum, wala msiwatie aibu. Alafu akaendelea akasema wala tatatabba'u awratahum, wala msizifuatilie aura zao, uchi zao, yani mambo ambayo kwamba ni yenye kuwatia aibu usifuatilie. Mtu amekosea, muombe Mwenyezi Mungu amuondolee, na wewe ujiombee thabati, Mwenyezi Mungu asikuingize katika kosa kama hilo. Lakini usikae kufuatilia fuatilia aura kama ile kutaka kumchafua ndugu yako. Asema wala tatatabba'u auratahum. Kisha akaendelea kwa maneno mazito akasema, faman tatabba fa innahu man tatabba aurata akhihi almuslim, hakika yule ambaye kwamba anafuatilia uchi wa ndugu yake Muislamu, tatabba Allahu auratahu, na yeye Mwenyezi Mungu atamfuatilia uchi wake. Ukifuatilia makosa ya ndugu yako, na Mwenyezi Mungu atafuatilia makosa yako. Waman tatabba Allahu auratahu yafdahu, na Mwenyezi Mungu, mtu ambaye kwamba Mwenyezi Mungu atafuatilia makosa yake atamfedhehesha, walau fi jawfi dari, hata kama ni ndani ya nyumba yake. Hata ukajifungia ndani ya nyumba yako, Mwenyezi Mungu atakufedhehesha huko huko, yatatoka tu. Kwa hivyo kuwa makini ndugu yangu, usifuatilie aurata za Waislamu ukaenda ukawazungumza na ukaeneza aura zao katika jamii. Jambo baya kabisa. Mtume sallallahu alayhi wasallama ametutahadharisha nalo.